Bikira shoga yangu.
Abe.
Unajua kuna jambo linanitesa sana na kila ninavyozidi kukaa nalo naona linazidi kuniumiza.
Jambo gani?
Unaona katika hii himaya kuna kijana nimegundua kumpenda.
Kijana gani?
Anaitwa Maseke.
Maseke? Hivi unajua kama Maseke ana mtu hapa katika hii himaya?
Kilo. Kilo.
Mke wangu.
Abe.
Unachanganya.
Kwa nini tena?
Rangi yako hii. Humo ndani hatupati tabu ya kuwasha taa. Sasa sikiliza. Kuna jambo moja ambalo nataka nikwambie. Unajua mfalme ametoka katika himaya hii?
Ndiyo, najua.
Ameenda katika kikao muhimu kwa ajili ya himaya hii. Kama ningelikuwa mimi ni mfalme, sawa, katika swala hili la himaya hii ningelifanya. Unanisikia?
Nakusikiza. Swala gani?
La kuhusu mifugo. Unajua katika himaya hii mifugo na wakulima, ni bora wakabaki wakulima kuliko mifugo. Mifugo inatuathiri sisi wakulima. Ningeweza kuihamisha kabisa kutoka.
Jamani, mme wangu, mifugo nayo ina umuhimu wake katika kijiji. Hivi siku tukihitaji maziwa, tukihitaji nyama, twende huko kijiji cha pili kwenda kufuata? Kweli?
Ni bora ukaenda kuchukua maziwa mbali kuliko kuchukua maziwa humu afu mifugo hiyo inabaki inawaharibia mazao.
Ah, mimi hilo swala hata sijaliafiki. Kwa sababu vitu vyote vina umuhimu katika kijiji. Mifugo ina umuhimu, mazao yana umuhimu pia.
Ni kweli. Ila ngoja tusubirie ujio wake atakaokuja nao, tutajua kwamba amekuja na wazo gani.
Kipanji, vipi kuhusu lile debe langu la mahindi? Naona unanizungurusha zungurusha tu. Au umenidanganya?
Ah, nikupe debe la mahindi wewe ukiwa kama nani?
We Kipanji, usisahau kama mimi ni mlinzi wa mfalme. Sasa mbona unanicheka Kipanji?
Ah, mlinzi wa mfalme. Unaweza kawa hivyo. Wewe ni mlinzi wa mfalme au kibaraka wa mfalme?
Kipanji, mimi ni mlinzi wa mfalme.
Sikiliza, mimi ukweli wote naufahamu kwamba hauna ulinzi wote wa mfalme, bali ni kibaraka tu pale. Kama kibaraka, si hata mimi naweza kuwa kibaraka wa mfalme.
Kipanji, najua una siku nyingi sana unaotafuta udhaifu wangu, lakini mimi nataka unipe debe langu la mahindi au nakupeleka kwa mfalme moja kwa moja.
Ah, sawa.
Kilo.
Kilo.
Vipi hapa kuna kikao gani?
Ah, hamna kikao. Ni mazungumzo tu. Wewe tukajumuika pamoja.
Naona usiku wa deni au kawii. Nilichelewa kuonana naye lakini bahati nzuri leo mmekutana. Ushamwambia shida yako?
Oh, Chebe. Ina maana wewe sehemu zote umesambaza, si ndio?
Maseke, Kipanji, mnajua fika mimi ni mlinzi wa mfalme. Mkifanya masiara, wewe na wewe nitakupeleka kwa mfalme moja kwa moja.
Mlinzi? We mlinzi au ni kibaraka tu wa mfalme?
Maseke.
Naam.
Unajua katika hii himaya hii kuna watu ndio wataharibia sana katika himaya yetu. Himaya ya sasa hivi tofauti na ya zamani kabisa.
Ni kweli.
Na watu wengi wanaharibu himaya kama watu kama hawa.
Unajua Uchebe, nilikuambia siku ile. Na vitu vingine haupaswi kufuatilia. Wewe sio mlinzi, wewe kama nani?
Mimi ni mlinzi wa mfalme.
Kinachoonekana wewe bwana unataka uongozi. Wewe upo karibu na yule, lakini wewe sio chochote kile. Hauna uongozi wowote, naona jukumu lolote. Mengine yaache yapite.
Himaya yasikia, Mfalme Tegu ameamka kwenye kiti.
Kilo.
Kilo. We kijana, hivi unajikuta nani wewe mpaka ukautesa moyo wa binti mfalme?
Mbona sijakuelewa? Unazungumzia nini?
Eti alifanya aelewi. Yaani wewe huelewi chochote kinachoendelea. Binti mfalme sasa hivi muda wote yupo ndani, ni mtu wa kulia tu kwa sababu ya kwako wewe na mwanamke wako Vikila. Alafu sasa hivi unajifanya huelewi kitu.
Labda mimi nachelewa kuwaelewa. Tafadhalini, hebu nifungueni basi ili niwaelewe mnazungumzia nini.
Eti unajizima, unachelewa kuelewa. Unachelewa kuelewa nini wewe? Hivi wewe binti mfalme hajakufuata na kukuambia kuwa anakupenda, anahitaji kuwa na wewe na mahusiano. Sasa wewe unafanya kati eti unajifanya hujui. Hivi unajikuta nani? Wewe una nini wewe? Katika himaya watu wanalilia upate bahati kama hiyo kupenda na binti mfalme. Wewe unaipata unaichezea.
Mimi labda niwakumbushe jambo moja. Mila na desturi kwenye himaya yetu inafahamika vizuri tu. Kwa mwanaume hahitajiki kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Na mimi tayari ninaye Vikila, na hata binti mfalme analifahamu hilo, na nishamueleza kila kitu.
Hiki unachokifanya na hiki kitu unachokitenda kitakuja kugharimu katika maisha yako.
Moyo wangu tayari nishampata mwingine, kwake nimetulia, sitaki tena kubadilika. Kipanji na Vikila, penzi limeota mizizi, Amanda samani, moyo wangu na mwenyewe, moyo wangu tayari.
Wewe kijana, jiangalie. Shoga yangu, tuondoke.
Nimetulia, nimepata amani, siwezi kuacha penzi lililonipa furaha. Vikila ndiye wangu, moyoni nimeamua, penzi si kwa kulazimisha, moyo una chaguo lake, aliyetulia moyoni ndiye wa kubaki naye.
Mzee Tonge, yeah, nimepata taarifa kwamba unaniita. Nimekuja kusikiliza wito wako.
Sawa. Wito nilokuitia hapa, natangaza kama wewe ni mlinzi mkuu wa mfalme.
Hapana Mzee Tonge. Nani alokupa hizo taarifa?
Hizi taarifa imenipa Kipanji.
Mshauri wa mfalme.
Yeah.
Ni kweli. Na nimefanya hivyo kwa ajili tu ya kumtisha, kwa sababu anatembea na binti ya mfalme.
Hapana. Mimi Kipanji imenifuata, imenieleza kila kitu kuwa yeye hatembei na binti wa mfalme. Tafadhali Chebe, hizi taarifa usimwambie mtu yoyote.
Sawa mshauri wa mfalme, na mimi nitaachana nazo.
Maseke,
Niambie Ndende.
Unajua wewe ni mwanaume mzuri sana katika hii himaya, na kila mwanamke anatamani kuwa na wewe. Mimi kuna jambo linanitatiza sana, nimeona ni bora leo nikwambie.
Jambo gani tena hilo?
Maseke, mimi nakupenda.
Nimebeba siri moyoni kwa muda mrefu bila kusema. Maseke, jina lako moyoni limenifanya nilie kimya.
Penda?
Ndio Maseke.
Hapana Ndende. Kumbuka tayari mimi na mahusiano yangu. Na kuzingatia nampenda sana mwenzangu. Tunapendana kiufupi. Siwezi kuwa na wewe.
Maseke, mimi nipo tayari tuwe hata wawili, ili mradi tu mimi niwe na wewe.
Sawa. Ndende, wewe pia ni mwanamke mzuri katika hii himaya. Lakini siwezi kufanya hivyo. Na himaya yetu hairuhusu kuwa na wanawake wawili ndani ya himaya moja. Mimi nakwamba tu uondoke kwa sababu moja. Kwamba penye tulipo hapa muda ule anaweza katokea hapo. Unafikiri itakuwaje?
Sawa Maseke, mimi nitaenda. Lakini naomba ufikirie swala tunaongea hapa.
Sawa. Wewe nenda. Nitakutafuta wakati mwingine.
Maseke, jina lako moyoni limenifanya nilie kimya. Leo nimekuja nisifiche tena, moyo wangu umechoka kuvumilia. Nakupenda Maseke, sikudanganyi, ndiyo maana.
Maseke,
Niambie Kipanji.
Unajua kuna kitu ambacho mimi sasa hivi kinaniumiza kichwa sana.
Ni kitu gani tena hicho?
Kuhusu binti mfalme. Maana katika himaya kila mmoja anafahamu mimi binti mfalme anatoka naye. Sidhani kama wewe ulifahamu hili jambo.
Kipanji, siku zote lisemalo lipo, na kama alipo basi mnakuja. Hizo taarifa sio ngeni, ila hebu niambie ukweli, una mahusiano naye?
Maseke, mimi naamini kama ningekuwa na mahusiano naye ningekwambia. Unajua kinachoniumiza kichwa sana kuhusu mpenzi wangu Fikira. Fikira anaumiza kichwa sana kwa sababu yeye pia anahisi moja kwa moja mimi natoka naye binti mfalme. Na kama ningekuwa natoka naye wewe nafikiri singekosa kukwambia, sababu yeye ulishavuma kila mtu anafahamu. Ningekwambia tu, lakini sitoki naye na Fikira ndo ameng'ang'ania hilo jambo. Hatuna raha kabisa katika mahusiano yetu.
Kipanji, hebu niambie ukweli bana. Mimi nakufahamu vizuri tu. Hivi ni kweli kabisa una mahusiano naye kabisa bana?
Maseke, ya nini nikufiche? Mimi nikikwambia tu.
Unajua sisi vijana. Mimi mwenyewe na mahusiano na mlinzi wa Malkia. Niko kwenye mahusiano naye. Kwa na wewe usinifiche, niambie sisi ni vijana. Mwisho siku tutakuja kugonganisha hapa, kuja kusema oh, funguka. Kama ni kweli mimi nijue kabisa kama mali bwana Kipanji.
Maseke, wacha niambia ni kweli au?
Ukweli ndio kweli.
Wewe umeanzaje mahusiano na mlinzi wa Malkia?
Sasa unauliza makofi polisi. Unajua tena vijana. Mtu kuna jambo lako penye nia anasema kuna njia. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi niko naye.
Wewe hatari.
Sikuzidi wewe bwana.
Wewe umenizidi hatari.
Hapana. Kwa hiyo
Unajua kuingia katika ile ngome sio mchezo. Kumtoa binti wa pale. Wewe ufanya kazi sana.
Ila sasa nikipe changamoto mara kibao tunakutana hivi, lakini yani ule muda unasema kukaa hata dakika 10 5 hivi hapati. Dakika 2 tu naondoka. Lakini ndio hivyo.
Yaani pale hata dakika 2 hizo zenyewe nyingi vile vile kwa mazingira ya pale yalivyo. Wewe hatari.
Sasa mbona nikatisha tamaa?
Mimi nakwambia tunajua mazingira ya pale kwa mfalme haruhusiwi hata kutoka. Na kitoka Malkia, akitoka Malkia, ukimwona yuko peke yake, hiyo siku umepata bahati.
Ndio maana kila akija niko hea hea muda wote. Yaani upati muda, maneno matamu atakayoingie tu huyo kashaondoka. Kwa hiyo usipati muda wa kutosha.
Sio ndio hivyo, alikuwa kuvumilia sana mahusiano ya pale. Ndio maana mimi sitaki kabisa kuingiza mahusiano katika na binti mfalme. Naamini kabisa mapenzi yatakuwa hayana uhuru.